Mbuzi alijaribu kupata hizi grass hii miti majani madogo madogo. Mtoto jamani, haturuhusu pale katika mazingira kwa mtoto. Umeelewa vizuri eh? Kwa hivyo ile sauti ya mbuzi, lakini miaka ile ndo kuna hizi grass hizi. Kwa hivyo ile mbuzi labda katika ile kutafuta majani yake, na pale hakukuwa na muonekano ule sehemu ambayo kidogo kidogo tumehifadhi pale juu, ndio kapelekea ile mbuzi kufanya nini? Kudondokea mule ndani. Umeelewa vizuri? Sasa wale wakashangaza, mbona hii sauti ya mbuzi inatoka katika maeneo haya na huko juu ndo kuna mwitu na hajui kitu gani kinaendelea. Na walipofika katika ile eneo lile pale, na ndipo walipokuja kuona ile entrance ya pale juu, na wakashangaa, mbona kuna kitu fulani, kuna mbuzi anamuona. Bahati nzuri sasa walijaribu kumsaidia mbuzi na wakafanikiwa kumtoa juu, lakini miaka hiyo nakuzungumzia, kabla zile ngazi hazijafanya nini, hazijatengenezwa. Tumeelewana? Ila tukiingia ndani kuna vitu ambavyo tunakuonyesheni, kuna mawe tu yameungana ungana mpaka sasa hivi hiyo ngazi imepatikana kutokana na tumeongeza material fulani, na ndipo ikadisainiwa ikaja hiyo nini ngazi. Kwa hivyo baada ya kumwona yule mbuzi na kufanikiwa kumtoa na kupeleka katika ile idadi ya wanyama wengine kule, na walipeleka ule ujumbe kwa mabosi zao, tumeona kitu fulani kule, na ndio wao siku yao ya kwanza. Kwa hivyo walikuja tena ili kuangalia kuna kitu gani ambacho ndani kinaendelea. Baada ya kutizama tizama kwao, kuangaza angaza kwao, ndio wakakuja wakaanza kukuta kuna vianzio vya maji, na vianzio vile vya maji na sio maji ya chumvi, ni maji ya baridi. Maji ya baridi jamani, Kiswahili ni maji ambayo hayana ladha. Unaona vizuri? Ni maji fresh. Nikasema jamii yetu hii maji ya baridi ni maji ya freezer, ni maji ambayo hayana nini? Hana ladha. Sasa hicho ndicho kilichopelekea wao sasa wale wenyewe wa mabosi wale Arabu kujenga zile ngazi, kwa sababu yale maji ni masafi na ni salama kwa matumizi. Kwa hivyo wao ndio kapelekea kujenga zile ngazi na kuanza kuchota maji kama ni source ya maji katika mazingira ambayo tunayotembelea. Tumeona vizuri? Na kiukweli ile eneo ni kubwa mpaka muda huu binafsi yangu mimi sijajua mwisho wapi ile eneo tunalo ninatembelea. Umeona vizuri? Na hakuna mtu ambaye labda kijijini ambapo wazee labda kuna kumbukumbu ambaye kuna mtu fulani, kuna mtu ambaye ametembelea ajue wapi mwisho. Kuna njia mbili ndani, njia moja kwa hapa nilipo imeelekea upande huko wa mashariki. Umeona vizuri? Ambayo kawaida ndio njia hii sisi hatujui wapi imeishia. Unapokwenda kuangalia, mimi kwenda kutembea, wewe just unaangalia ni pango tu, hilo ndio njia tu limekwenda kila ukina mbele, wewe kunaona kama kweli ni njia bado imeenda mbele, lakini wapi mwisho mpaka leo hatujui. Tumeelewana vizuri? Na upande mwingine ni upande huu ambao kwa mujibu wa huu mkono ambao umeelekea huko huku, tuna makadirio tu ya mita 90, na kawaida ukiingia upande huu ambao nimeelesha mkono wangu urudi tena huko, labda kuna vitu ambavyo labda afya yako kidogo. Kawaida sisi utalii tunapita chini kwa chini, ambayo kuna njia inatokezea juu, baadaye tunakuja katika mazingira hapa na tunaungana na wale ambao wako hapo baadaye, kama kumaliza ishu zao wanaenda zao. Na hizo njia ambazo katika mazingira wanayopita ni kila kitu kiko tofauti kabisa. Njia ya upande huu ile sehemu yake kama mlivyotembea barabara hii tuliokuja huu, ile njia ipo sawa sawa hivi, lakini hali ya hewa yake, I mean temperature yake siku zote huku ni joto. Umeelewa vizuri eh? Na joto lake sasa sio joto labda unaliona haba kama hivi hali ya hewa, kwa sababu huko ndani hakuna sehemu labda kunapita hewa. Tumeelewana eh? Hewa imo ndani, lakini swala ile ambayo ipo kama huko juu. Kwa hivyo kawaida upande huu tunakwenda tu mpaka sehemu, baadaye tunarudi kutokana na mazingira, mtu asiyefanya nini akapata athari. Kama utakuwa na vitendea visaidizi vingine kama oxygen na ujaribu kujua labda leo nataka kuona mpaka sehemu gani, hapo inabidi tunakupa kazi nyingine, uje na siku maalum unajipisha katika vitu vyako, labda tunaweza kujua wapi mwisho. Na upande huu sasa, upande huu ndio kuna hivyo vyanzio vya maji viko vingi na vizuri zaidi na viko tofauti katika maeneo pia tofauti. Kuna maji ambayo ukianza kutembea kidogo tu ukishuka shuka, sababu sehemu nyingine unashuka, sehemu nyingine unapanda juu, ukishuka kidogo tu kuna maji sehemu ambayo hayo yamejitenga na yako pembeni kabisa, na kama sio mwenyeji wa ile eneo humu unaweza ukapita hapo hapo, lakini yale maji hauwezi kufanya nini kuyaona mpaka tukuoneshe maji yenyewe ndio yale pale, na hayo maji haya yalivyo hawezi kuamini labda ya maji labda hapo katika mazingira yake, kwa sababu labda tuseme kama hizi chupa za drop ambazo zimesealed, na ndivyo yalivyo katika hayo maji mazingira tunavyoyaona. Na maji hayo sijui yana umuhimu gani, kuna kaveswa sijui kitu gani kile pale, jamaa kana kuchukua hayo maji, tumeelewana vizuri. Na yule leo ni mtu wa pili kuja kuchukua hayo maji. Ndio maana sisi wenyewe hapa kama wafanyakazi tumejaribu kidogo kuleta jina kutokana na matumizi yake, tunaita maji ya nini? Ya baraka. Tumeelewana vizuri? Kwa sababu hayo maji kila anayekuja anasema matumizi yake mwenyewe afanye nini, anayajua. Lakini sisi kwetu sisi ni maji ambayo unatumia, na baadhi ya watu wanasema sisi unasomea somea masuala mengine mengine, una matatizo yako, Mwenyezi Mungu ndo anayefikisha hayo mambo, watu wanakuwa wanafanya nini, wanafanikiwa. Lakini haya maji sisi tunaona kama ni maji ya nini, ya kawaida.
Umeelewa vizuri? Na mwisho kabisa, kabla kufika hizo mita 100, kuna sehemu kuna bwawa la kimaumbile. Bwawa la kimaumbile tufahamiana vizuri eh? Ni maji ukiona kama ametuama hivi, lakini nafikiri kuna baadhi ya siku, sorry, baadhi ya siku yale maji yanaongezeka na kuna baadhi ya siku na yanapungua, lakini hategemei kujaa na kutoka maji ya nini? Ya bahari. Hayo maji yana kiuchumvi kidogo kabisa. Chumvi ile sio maji ya bahari, ni light salt ambayo kuna baadhi ya vijiji Zanzibar maji kama yale wafanya nini? Wanatumia katika matumizi yao ya vijijini. Mfano kama huko Mji Mkongwe, Nungwe, huko East Coast, sijui Paje, Uroa, mahali baadhi ya maeneo maji kama yale pale wanakuwa wanatumia katika maeneo ambayo nani wanaishi. Na hiyo sehemu ya hiyo bwawa la kimaumbile kiutalii tunaruhusu wageni ku relaxing kama dakika 5 6, kwa sababu ya eneo hili ukitembea kidogo unahisi joto na ule mwili kidogo ukiingia katika ile maji na vile temperature yake ilivyo hayako baridi wala hayako moto, unapata relaxing ya mwili wako na unajua kweli kama imetembea katika mazingira ambayo tumeona tembelea. Sisi tumeelewa vizuri? Samanini kidogo ninapozungumza ndio Kiswahili changu cha haraka haraka. Sisi tumeelewa vizuri eh? Lakini nafikiri zote tunaelewana vizuri. Haya. Mwalimu, kuna maswali nataka kuuliza, lakini naomba kwanza maswala ya kwenu nyinyi, baadaye walimu, lakini pia nitaeleza vitu vingine ambavyo viko ndani. Siuliza kuhusu ndani.
Kuna baadhi ya mapango kama ya Kizimkazi kule na sehemu nyingine, ukienda kwa kuna masharti ya kuingia. Baadhi ya masharti wengine wanasema sijui mwanamke alokuwepo katika siku zake, wengine wajawazito, watoto wadogo haruhusiwi kuingia kwenye mapango hayo. Je, hapa vipi? Au vichwa vyao vinakuwa vyepesi wengine?
Bahati nzuri sana nilikuwa nataka nijibu, lakini sema wajawazito hatuwekei miko kiasi kama hicho. Tumeelewana vizuri? Kwa sababu hili lipo kiutalii zaidi, alipo labda sehemu kama ni mzimu au sehemu ambayo labda tunafanya ibada, kwa sababu kila maeneo na mazingira yao na anavyoamini yale mapango. Tumeelewana vizuri? Sasa hapa kikazi sisi, mtu ambaye yupo katika hisia yake yote anajihisi anaweza kuingia ndani, tunamruhusu, isipokuwa tu ile ambayo anazungumza mtu labda anahisia kutokana na mazingira kwao, labda kichwa chake hakihimili mazingira kama haya, au kama wanafunzi, kuna baadhi ya wakati mtoto anakuwa anaanguka skuli anachagawa, hilo tu ndio tunaelekea miko humu ndani mtu asiingie, kwa sababu tunajua sote, samahani, sote Waislamu hapa, tunajua sote maeneo kama haya yanakuwa ni nyumba za nani humu? Haya, za majini. Sema shetani eh? Ni majini. Tumeelewa vizuri eh? Jini mimi na mimi jini shetani mimi na nani? Na jini aliyemwasi Mwenyezi Mungu, si ndio shetani wewe? Haya, sasa kawaida kwa sababu humu mna majini na nyumba yao kweli, wala sio uongo. Ehe, tumeelewa vizuri eh? Sasa mimi nimetoka somewhere lakini nimekuja hapa pengine ndio nimekuja kwetu mimi sijui. Umeelewa vizuri? Kwa hivyo kuna baadhi ya watoto wanafika hapa sema wameletwa kwao. Na mimi katoka hapa nikienda sehemu yote ambayo ni yote hapa nikizungumza tu japo moja pana jamaa yangu hapa. Wallahi nakwambia ni kweli kabisa. Yaani hapa nikizungumza hapa. Japo moja ipo jamaa yangu kwa sababu sijitambulisha vizuri. Tumeelewa vizuri eh? Kwa hivyo na wewe unapotoka sehemu unapokuja sehemu fulani hujitambulisha, lakini ufika mwenu tu mule unajulikana kama wapi ni mwenu. Umeelewa vizuri? Kwa hivyo hicho tu ndio sisi tunachokihofia kwa wanafunzi na jamii ambao wanakuja group, tunakuwa tunaleta maelezo kama haya, lakini mtu ambaye labda yupo katika hali fulani tunaruhusu, isipokuwa wewe mwenyewe binafsi. Ah, mimi sipendelei kuingia katika masuala, nipo katika hali hii, hilo unalijua wewe mwenyewe. Lakini kikazi wanaingia watoto, watu wazima na jamii yote ambayo mtu anaweza kuingia, na inategemea mtu afya yake. Na kidogo tu mazingira humu ukiingia tu kidogo na kama kuna baridi, lakini ukitembea mbele kuna joto. Kwa hivyo labda mtu mwenye presha kubwa na mwenye pumu ndio kidogo, sababu hewa kidogo inakuwa mtihani kwake. Tumeelewa vizuri? Anapumua anaweza kaingia pale katoka juu, lakini kutembea ndani kuna kwa si ruhusa, kwa sababu kwa hewa ndio inakuwa haipatikani vizuri. Kwa hivyo labda sijakapata ile pumu yake kaja ikapanda. Tumeelewa vizuri? Haya, kuna wasomi, mimi si msomi eh? Ni bwabwaja bwabwaja. Kuna wasomi wanaitwa sijui wanaitwa nani wale? Ecologist nani sijui wanaitwa wale. Tunapokea baadhi ya wazungu, lakini ruhusa zao wanaona kama just wamekuja sababu wao pengine wanataka kuona tu kweli wamefika katika mazingira ambao wameambiwa wafanye nini waje. Lakini mpaka sasa hivi ninachozungumza kwetu sisi hakuna mtu aliyotokezea au kama serikali kusema labda ile eneo mpaka leo tulijua wapi mwisho. Mpaka sasa hivi hakuna. Na wewe kadri utakavyokwenda tu labda una vitendea kazi ambavyo umezungumzia oxygen na vitu vingine, lakini hali ya hewa lazima itafanya nini? Itakurudisha tu automatically, kwa sababu hali ya hewa ya huko iko tofauti na nje ambayo tunafanya tunavyohisi. Ukienda mbele kidogo tu hapo, wewe ukifika tu ndani unajua kama kweli humu kidogo hewa nzito, lakini uko mbele sijaeleza kidogo, kuna dudu popo eh? Kuna dudu nani? Popo. Kuna mgeni mmoja tu kaniambia hivi, hawa popo wana hewa wanazalisha, na ndio maana kila siku hewa itakuwa nini? Nzito, kama wanakandamiza hii oxygen. Tumeelewana vizuri? Kwa hivyo unapoingia ndani wewe, automatically unapoingia ndani tu basi wewe mwili unatoka jasho, unaroa, lakini kila unataka kwenda huko mbele utahisi yako utaona kama huwezi utakuja kupoteza uhai njiani. Kwa hivyo ndio maana sensi inafanya urudi nyuma, lakini ile eneo kuna mzee wa mwanzo kabisa alikaa hapa Yeye ndo ana maelezo mengi. Kila unapokwenda huko unaweza kufika sehemu una crawl, unapita sio kibavu bavu, lakini utakuja kushangaa, utakuja kuta eneo jingine liko wazi kabisa. Unaona vizuri eh? Kuhusu pia nyinyi kama wanafunzi mtakuja tena na wazazi, tunataka kutembea, tunaruhusu kwa dhamana iko tena nani? Ya mzazi. Unaona vizuri eh? Umefahamu? So sema hilo. Pale kuna kitu nataka kuelezeni kidogo tu. Yaani pale mpaona pale kwa macho unaona kama mwisho kilima, kijilima kabisa na lazima ukipande. Unapokipanda hicho kijilima hicho, unaweza kuwa uko wima, halafu unaweza kuinama, halafu unaweza kuchuchumaa. Kuchuchumaa kwako sio kama ndo mwisho, ukitaka ndio unaanza kushuka tena chini. Ukishuka chini unatembea, lakini huko ndo kuna uotelezi mkubwa na hatarishi zaidi huko. Na maana yake iko tofauti tofauti yalivyo kwa mujibu unavyoonekana. Sasa bado unakwenda kulia kulia, kuna tobo jingine ndio unaanza kulipenya. Hilo tobo sasa ndio unaanza kuinama hapo, unaanza kucrawl. Unakwenda mbele kidogo tu, unaona kama kuna kitu baraza baraza kama baraza. Hapo na crawl yote baraza. Halafu unaweza kutokea kwingine kwa hali kama hii tunavyoona huko. Ambapo sisi kikazi ndio tunaishi hapo. Lakini hapo nilipozungumza hapo, kama uko legelege wallahi ufiki.
Kweli?
Hapo nilipozungumza tumeelewa vizuri eh?
Ndio.
Kwa hivyo kwa mujibu wa wanafunzi hapa nafikiri imetosha.
Nilipita sana
Underground joto kweli.
Sehemu kwa huku huoni tu. Hapo jaribu kuzima tochi. Huku na kwa huoni tu. Hajatolewa ruhusa watu kwenda mwisho kule. Hapa ndo muda huu tumeambiwa tuishi hapa na walimu na viongozi. Ni kweli. Tumeelewana vizuri? Kidogo hatari inakuwa kubwa. Alafu kuendeleza sana. Huko unakwenda mbele kidogo kulia, kuna sehemu kuna tobo fulani hivi. Hilo tobo hilo. Hapo ndo unaanza kupenya sasa. Hapo kila ukipenya tu bado je linakwenda mbele. Alafu ukienda mbele kidogo kuna dude kama floor kama imepigwa plaster hivi. Hapo una crawl kabisa, lakini bado sio mwisho. Unakwenda ukishatoka katika ile floor hilo, unaanza kuona hali kama ulivyoona huko mwanzo. Unatembea kama kawaida hivi. Kwa mazingira hayo sisi ndio kikazi tunaishia hapo, lakini hapo sio kama nimezungumza tu hapo kidogo uwe fit. Umeelewa vizuri eh? Na stamina na usiogope. Umeelewa vizuri eh? Hapa ili kidogo ndio uone kidogo tu hiyo nilivyozungumza kule kama huoni nini upinde hapa alafu uzime hiyo taa kwa sababu huko huoni chochote na kule huoni kitu. Sasa hata hizi hijabu huzioni. Sisi tumeelewana? Teacher, maelezo shatosheleza haya. Muda kidogo umesema hamna muda. Joto simeweza kulihisi joto hili? Kinywaji cha mtoto tu hapa hivi.
Wanawake, kwa kuwa Waarabu wale wafanyabiashara, japokuwa wanachofanya kitu si kizuri, lakini walikuwa wanazingatia jinsia kwamba bado hawawekwi katika sehemu moja, walikuwa wana separate huku na kule, walikuwa wanakaa wanawake na watoto, kwa sababu wakati wa kupata wale watumwa kule ilikuwa watumwa wale watoto ilikuwa ni gift or extra or bonus. Kwa sababu yule chief ana make issue from na nani na local chief. Local chief ndo aliochangia sana hii biashara ikue, kwa sababu wao ndo walikuwa wanauza raia zao, wao ndo wanaopanga mipango na wale mabosi wa slave trade. Kwa hiyo ilikuwa ni very easy kufika na kuchu.